Wakenya, wanawake wa Kenya, kama ulikuwa umefollow huyu mwenda wazimu mwenye alikuja kwa Obinna Show, huyu mwanamke sijui anajiita sijui Aisha sijui Peruzi ama ni Feruzi, huyu mwenye anasema anafanya kwa bar. Kama unajua ulikuwa umemfollow, ikuwe ni YouTube, ikuwe ni TikTok, ikuwe ni Instagram, endeni muunfollow yeye. Haizi kuja kututusi hapa Kenya, eh? Amevaa kiatu ya 150 kwa mguu. Mguu yake mnaona venye ilizumiwa hapo chini venye inakaa. Kamekauka tu, mikono nyembamba zimekauka, alafu anasema I'm 25. Huyo ni mtu wa 35 years ako na ufala. Mguu yake imekauka kama bakora ya babu yangu huko Western. Alafu anasema wanawake wa Kenya hawajui kuoga, na yeye anasema anaita mtu amuoshe. Anasema ati nguo za usiku tunavaa mchana. Yana Wakenya walalangi na nguo, wewe Aisha Feruzi. Wakenya tulishaoleka tulalagi na nguo, nguo ni mchana, usiku tunalala hivyo. Eh? Ati Wakenya wewe endelea kununua mtu akikuosha.
Hii iwe funzo kwa wasichana kama huyu na wenye tabia kama zake wenye wanatoka nchi jirani Tanzania. Sijui kama mnanipata. Huyu msichana alikuwa privileged kupata interview kwa TV kubwa hapa Kenya, Oga Obinna TV. Baadaye atumie advantage kujiadvertise, angalau hata sisi tumjue. Yeye anatumia advantage kutukana wasichana wetu wa Kenya. Na hao wasichana ndio wametufanya tumekuwa wazazi, na hao wasichana ndio mama zetu, na hao wasichana ndio watoto wetu, na ndio madada zetu. Sijui kama mnanipata. Hata anasema hawajui kuoga na sio warembo hata wakipaka makeup na wako na kiburi. Sijui kama mnanipata. Na hata ukiangalia udem mwenyewe si mrembo, kwa sababu hata mimi ukiniambia ni kuchaguliwa wasichana warembo hapa East Africa, mimi mwenye najua to be sincere ni demu wa Facebook, Pritty Vishy, Huda na Vera Sidika mwenye zigo nzito. Sijui kama mnanipata. Hao wengine ni bado ni wasichana wa Kenya ndio warembo. Kuhusu Tanzania sijui na wapi na wapi mimi sijui. Mimi mwenye najua ni wasichana wa Kenya ndio warembo wote. Hii mambo huyu demu anadhania vile ni mrembo huko katika kijiji cha Tanzania ati atakuja kututishia hapa. Shauri yake. Sasa hii account yake imekuwa banned. Sasa hii sasa tuone sasa atatumia nini kuongea hiyo vitu yenye alikuwa anaongea. Sasa hii sisi tunajua kucalm mtu down. Ukikuja na kierere tunakuweka kwa position yako. Na sasa tena ukiendelea hivi Instagram yako pia itaenda. So ukuwe mpole, ukuje tuombe msamaha kwa public. Venye uliongea maneno kwa public, tunahitaji msamaha wa public. Sijui kama mnanipata.
Wajua pitapita zangu namuona huyu malaya wa Bongo anaitwa Aisha, yuko kwa Obinna anahojiwa, anasema yeye hapendi wasichana wa Kenya. Wasichana wa Kenya ni si warembo, wasichana wa Kenya wananuka, wasichana wa Kenya hawajui kuoga. Huyu malaya wa Bongo anaitwa Aisha. Kwanza nikwambie we malaya, kwanza sisi huwa hatutegemei mili yetu ndio tukule. Sisi tunamwaya majasho yetu wenyewe kuchakarika. Wacha wewe unajiuza mwili wako. Then hilo jina la Aisha lijaendana na wewe, jambo la kwanza, kwa sababu Aisha ni jina la kuheshimika, jina la bibi ya Mtume. We mwenyewe hapo ulipo uko uchi kabisa. Kwanza we mwenyewe haujiamini, jambo la kwanza, acha nikupashe, haujiamini kwa sababu mwili wako wote ni sajari, kuanzia matako mpaka ipsi. Yaani mwili wako wote ni sajari dada, unajiamini na kitu gani wewe? Ushawahi ona msichana wa Kenya ameenda sajari? Ushawahi ni msichana wa Kenya wanajibleach? Wasichana wa Kenya vile wamezaliwa wako hivyo hivyo, yani wanajiamini, then hawajiuzi kama wewe, kwa sababu wewe ni malaya unajiuza. Eh? Umeenda kwa Obinna unasema eti wasichana wa Kenya hawajui kuoga, wewe nakuonea huruma sana. Kwa kipi ulichonacho wewe, una uzuri gani wewe mwenyewe? Eti unasema hauogi unaogeshwa. Kwani wewe ni marehemu? Mwenye anaogeshwa amekufa. Mwenye anaogeshwa amefariki. Eti una pesa unapigia mtu anaja kuosha, wewe umekufa. Eti unasema uko bikra. Katika wanawake bikra wake ambao watoke wewe unatoka. Kwa uzuri gani ulionao mpaka unachamba wasichana wa Kenya unasema si wazuri? Yaani wewe vile ulivyo unajiona mzuri, una uzuri gani wewe ulionao wewe? Kwa sababu mwili wote ni sajari huo. Matiti ni sajari, mkundu ni sajari, umevaa uchi kabisa, then unasema uko bikra unataka kuolewa. Nani atakayekuoa wewe malaya? Labda ukolewe na malaya wenzako wa Kitanzania, lakini si Kenya. Kwanza umefuata nini kwenye nchi yetu ya Kenya wewe? Mpaka unaja kutukana wasichana wa Kenya unasema eti si wazuri hawajui kuoga. Eh?
Msichana alikuuliza unajua kulima wewe? Unajua kulima? Kulima hujui. Hata kushika kijiko hujui, hata kushika sahani hujui. Eh? We ni mwanamke gani? We sio mwanamke material, we ni malaya tu wa kawaida. Unakuja unatukana wasichana wa Kenya, unasema eti si wazuri, eti wananuka, hawajui kuoga. Kama wewe ulikuwa ni mwanamke mzuri sana, ungevuka mpaka wa kwenu ukaja Kenya. Ungebaki huko kwenu. Kama unajua huku Kenya kuna watu ambao hawajui kuoga, kwa nini ukakuja Kenya? Umefuata nini kwenye nchi yetu? Si ungebaki huko kwa malaya wenzako wenye wanajua kuoga. Watanzania mna kitu gani kwanza? Kenye mko nacho ni kitu gani? Nataka niwajuze mwanzo. Jambo la kwanza, hamjui kusoma. Kiingereza, sijui Kiingereza hamjui kukiongea. Mwajua Kiingereza, Kiingereza, Kiingereza hamjui kukiongea pia hicho hicho, hamjui kukiso. Yaani nyie mpo mpo tu. Yaani mili yenu ndio business zenu. Sisi wanawake wa Kenya twachakarika. Tunatafuta kwa jasho letu. Hatutegemei kuma zetu sisi ndio tusipe chakula, ndio tupate chakula. Nyinyi ndio mnategemea kuma zenu, mpate wanaume, aende awalale ndio mpate chakula. Sisi tunatumia jasho letu kumwaya, twafanya kazi. Kwa kipi ulichokuwa nacho wewe? Uko unasema wanawake wa Kenya si wazuri, hawajui kuoga, wananuka. Kwanza mwenye unanuka ni wewe, jambo la kwanza. Wewe ndio unanuka. Maanake hata mwenyewe ukinya haunawi. Unafanya kupangusa mkundu na tishu. Yaani mwenyewe hata unakaa sijui, unakaa zombi, si zombi. Dondocha si dondocha, yani hivyo ndivyo unakaa, yani hata hauna heshima, yani hata unakaa unaongea tu unamwambia mdada wenyewe hata abadilishe. Wewe mwenyewe, wewe na wewe demu ambaye uko hapo kwa hamuendani. Hamuendani, eti wewe ni bikira, matiti imelala kama chapati. Mkundu ni mrefu na masajari, mkundu wetu umejaa maji ya sajari huo. Kwa kipi ulichokuwa nacho my friend? Wewe mwenyewe koma kama ulivyokuwa la mama yako. Kama uliteleza wacha, kama umetumwa koma. Na kama una pumu, kapumulie chooni, inzi na mende wakumalize. Eti wasichana wa Kenya hawajui kuoga, wananuka. Mkundu wako ndo unanuka na njini yako, kwa sababu hata hujui kunawa kama midole yote iko na makucha hivi, kucha ni ndefu, utanawa saa ngapi kwenye kuma yako? Utatia saa ngapi kidole kwa kuma yako utoe hiyo utoko ya ndani ya uchafu imeganda? Utanawa saa ngapi hiyo mkundu yako ukikunya? Eti unasema wanawake wa Kenya si wazuri, wananuka. Malaya uliyekosa haya, mkahaba, mkunduo wewe.
Oga Obinna, umeanza kujisahau. Kuna video nimekuwa tagged in yenye unahoji msichana kutoka Tanzania anaitwa Aisha Feruzi, mwenye amekosea wasichana wetu heshima, na sisi wa Kenya we will not take it lightly. Sisi wa Kenya tumekuwa friendly kwa visitors mpaka sasa wameanza kuona sisi ni wajinga. There is no way utahost mgeni kutoka nchi nyingine aje kwa nchi yetu kutusi wasichana wetu. Nimeona hiyo video nikakasirika sana. Hata sasa ni saa 6 usiku nimeshindwa kulala. Imebidi nitengeze hii video. How comes msichana kutoka Tanzania anakuja hapa Kenya, unamhost kwa show yako, anatusi wasichana wetu na wewe unaendelea bila kumkanya? Kwanza anasema hapendi wasichana wetu wa Kenya, which is okay. It's her right kutowapenda. But kitu inaudhi, anasema ati wasichana wa Kenya hawajui kuoga, ni wachafu, wananuka, hawajui kuosha sehemu zao nyeti. Amefungua suruali za wasichana wote Kenya akaona hazijao huko ndani ya kujaoshwa vizuri. What kind of shows is this, Oga Obinna? Eh? Na wajinga wengine wako hapo kwa show yako wanapiga makofi, wengine wakicheka, na wasichana wetu wanatusiwa. The level of disrespect yenye tumeona kwa show yako Oga Obinna na huyo msichana wako kutoka Tanzania, that is, my friend, umeenda sana chini bana, you've stooped too low. It shouldn't be like that. Lazima wasichana wetu waheshimiwe. Huwezi toa mgeni kutoka nchi ya nje aje atusi wasichana wetu hapa. Ungekuwa mhoji huko kwao ni sawa. Within our borders. Na una heshima pia, wewe unacheka cheka hapo kama fisi ameona mfupa. Eh? Unafanya wasichana wetu wanakuwa disrespected within our borders.
Obinna, wachana na Kenyan ladies. Obinna, respect Kenyan ladies. Na ni kama umeamua, wewe umekuwa kama Andrew Kibe, always unatukana Kenyan ladies. Hata kama Kenyan lady, watu wanakuja wananitukana inbox, among them ni Kenyan ladies. Lakini Obinna, you'll have to respect our Kenyan ladies. Ona interview unafanya na ule dem ule sijui anakaa aje, anatoka Tanzania na kuja hapa kutukana Kenyan ladies. Hiyo ni upuzi inakaa aje? Hiyo ni upuzi. Na huyo dem mwambie apeleke hiyo upuzi huko kwao, si hatutaki ujinga. Asika, alafu anasema ati Kenyan men love Tanzanian ladies. Nani alikwambia hiyo Kiswahili yenyu kwanza ina bo? Hakuna mwanaume hata na wewe ushaona mwanaume ameoa MTZ hapa Kenya, umeona? Wewe ni serious ba.
See, there is a very big difference between banter and stupidity. There is a very big gap between those two. And whatever happened kwa show ya Obinna jana, hiyo ni ujinga. That's stupidity. Hiyo ni utoto. Virusi akaitwa kwa show vizuri sana, and I think hiyo show ingeishia mahali ali disrespect Pamela. You see, wajua alisema kwanza yeye ni model ama alisema whatever she, I don't give a fuck whatever she said she is, but that was a very big disrespect. And she went ahead to say that wanawake wa Kenya ni wachafu. Huyo mama hivyo ndiye alisema. And Obinna, you laughed about it. You're like, oh, ndajificha wapi? It wasn't funny. It wasn't funny at all. That wasn't banter. Huwezi ita mtu kwa nyumba yako kukutukania kwako. You can't do that in the name of views, in the name of having likes. That was very wrong. Hiyo interview ingeishia hapo immediately. We don't do that here. In their country, sisi wanatushika hadi wanatuweka ndani, wanatuvunjia watu, wanawashika sehemu nyeti, wanaturudishia Kenya. But here we are here entertaining them. They are talking shit the way they want and we are laughing as if it's funny. No, it's not. Mtu amechukua nguo yake ya 360 amekuja kututukana hapo na viatu zake za makavunja za 450. Hata zijafika 450, hiyo ni 65 bob. And she's there calling us dirty. Calling herself model. What the fuck is model? At some point which we should see if this is bringing food to my table, is it worth it? Yes, it's bringing food to the table. Yeah, I agree. But is it worth it? In the near future, how is it going to affect me? Because every decision has a consequence. If you are a father and a mother, there are some things you need to consider before you do them. Akisimama hapo atukane aseme wasichana wa Kenya, remember you are a parent na uko na msichana. There was nothing funny about that interview. There was nothing interesting or anything to learn from that interview. Huyo Virusi, just because ako na matako mingi haimaanishi ako na akili. That was so wrong. Na sura yake inakaa ni kaa imeanza kupiga kona.
Aisha Feruz from Tanzania, matako ya nyoka, makende ya kunguni, matako ya mende. Unakuja aje hapa Kenya kutusi wasichana wetu? Eti hawajui kuoga, eti ni wachafu. Si wewe ndo mchafu na kitu yako yenye inanuka, mjinga wewe. Unakuja hapa Kenya aje kutusi wasichana wetu? Umetoa hiyo dust wapi, mjinga wewe? Eti unatusi, ukitusi wasichana wa Kenya including even my wife also. Ya umetusi mpaka Nyataita. Umetusi kabebi, kabebi baby na kabebi baby na umetusi hadi Nyataita wangu, mrembo wangu, umetusi ati hawajui kuoga. Aisha Feruz, usiwahi rudi hapa Kenya kutusi wasichana wetu, mjinga wewe. Umetoka Tanzania kukuja kutusi wasichana wetu. Umetoka wapi wewe? Na kwanza wewe ndio hujui kuoga. Si wewe ndio ulisema ati unalipa watu 1 million wakuja wakuoshe. Sasa nani ni mchafu? Turudi hapa tena Kenya, uende kwa Obinna TV unatusi wasichana wetu, mjinga wewe, malaya wewe. Urudi hapa Kenya tena kutusi wasichana wetu. In fact, Oga Obinna, watu kama hao they are very clueless. They don't host them. Don't host them again. Watu kama hao wenye wanakuja kudisrespect wasichana wetu. We won't allow them. In fact, nimetumia kizungu ndo akose kusikia chenye nimesema. Makenda ya nyani wewe. Unakuja aje hapo kutusi wewe wasichana wetu? Wewe unatusi wasichana wetu kama nani? Eti wasichana wa Kenya wajui kuoga, sijui nini nini. Wewe umetoka Tanzania huko, watu wenye ni wachafu wanapakaga tu perfume, halafu unakuja hapa kwetu kutulecture.
Wewe umetoka wapi wewe Aisha Feruzi? Tukuone tena mjinga wewe.